Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Simiyu kimekabidhi bati kwenye kijiwe cha madereva wa pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda kilichopo Somanda nje ya stendi kuu ya mabasi ya kwenda mikoani, halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani humo. Msaada huo uliotolewa na mwenyekiti wa CHADEMA mkoa huo Musa Onesimo utasaidia kuwezeka banda la maafisa hao wasafirishaji ili kujikinga na mvua pamoja na upepo. Akikabidhi bati hizo, mwenyekiti wa chama hicho mkoani Simiyu amesema chama hicho kinathamini shughuli za kiuchumi zinazofanywa na madereva hao wa bodaboda na kwamba wataendelea kushirikiana. Hii ni STV.
Nilipata kilio cha vijana wa kijiwe hiki. Nafikiri kilio chao kilikuwa ni changamoto ya kimvuli, na mimi niliahidi kama mwenyekiti nikasema nitawaletea bati, na ni kweli leo tarehe 3 tumeweza kuleta bati. Mimi ni washauri jambo moja, bodaboda. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji, mitaa. Tunachopaswa kufanya, twendeni tukachague viongozi wenye adabu na wananchi. Nadhani nikisema wenye adabu na wananchi mnanielewa, wanaowaheshimu wananchi. Tusichague viongozi wanaowadharau wananchi. Na kimsingi inajulikana wazi kwamba usipomheshimu bosi wako, kimsingi unapaswa ufukuzwe kazi, sawa sawa. Kwa hiyo kama mlikuwa na wenye viti wa mitaa ambao hawawaheshimu, kimsingi ni muda wa kuwafukuza kazi. Tukawe wamoja, tusishawishike kwa vitu vidogo vidogo ambavyo baadaye tutakuja tuvilipe kwa gharama kubwa.
Akizungumzia uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika mwezi Novemba 27 mwaka huu 2024, ameihimiza jamii wakiwemo vijana na madereva hao wa bodaboda kujiandikisha kwenye daftari ya makazi ili kupata fursa ya kuchagua viongozi watakaowatumikia kwa muda wa miaka 4.
Nafikiri tarehe 11 tunaanza daftari la kujiandikisha la makazi. Tukahamasishane, twende kwa wingi tukajiandikishe, na hiyo ndiyo tiketi ya kwenda kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Msije mkachukulia jambo hili kimzaa. Swala la pili, nimewasikiliza kwa kina sana. Mna matatizo lukuki na matatizo mengine ni yanarekebika. Hata kama mimi ungenipa hiyo kazi ambayo mmesema kuna mapikipiki 600 yameletwa mkoa wa Simiyu, kwa mawazo yangu yasingefaa yaende kwa viongozi wa CCM. Mheshimiwa Rais angechukua nafasi hiyo kuwahudumia vijana. Zile pikipiki zingekuja pikipiki 600 kwa mkoa wangu wa Simiyu huu, kimsingi vijana wengi wangeepukana na mikataba mibovu inayozidi kuwapa umaskini. Ili mjue namna gani mliye mwajiri hawazingatii, hajawaangalia shida zenu, akaangalia shida za wachache. Na safari hii tukubaliane, aliyowapa pikipiki ndo wanaenda kumpigia kula, si ndio jamani?
Ndio. Hapo sawa sawa.
Sisi tunaenda kumpigia kura yule anayetuona katika shida zetu. Niwapongeze sana na tuwe wamoja, tusiwe sehemu ya kusaliti uzalendo wa taifa letu. Na kusaliti uzalendo wa taifa letu ni pale unapohongwa kitu kidogo halafu ukauza haki yako zaidi ya miaka 5.
Niliyeko mbele yako mimi ninaitwa Ndilana Madui Gumi, ndiye katibu mwenezi wa wilaya hii na jimbo hili la Bariadi mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana na kupongeza kwa heshima zote kwa kuweza kuniona na kuona matatizo ya vijana wangu. Kata hii ni kata muhimu sana, maana ni kata ya Ikulu, ni kata ya Somanda.
Na kata hii ina mitaa 10. Hapa eneo tulioko hili ni mtaa wa Somanda Majengo stendi. Mheshimiwa, vijana hawa baada ya kutoa shida zao walieleza kuhusu matatizo yao mbalimbali, na mimi nipongeze sana kwa kuliona hili na kuweza kuwaletea mabati haya. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niweze kuzungumza machache sana. Kata hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni kata muhimu sana. Hawa vijana wana matatizo mengi sana, wanasumbuliwa mno, lakini kwa sababu serikali yetu haiwezi kuona matatizo ya hawa vijana, sisi tuendelee kujishika mahali ambapo tunaona. Mfano, hawa vijana wana bodaboda hizi za mikataba. Angalia cha ajabu wanavyosumbuliwa njiani, wakati mwingine wanawekwa ndani kwa kutokutimiza mikataba hii. Kwa hiyo tunaomba kama kutakuwa na uwezekano, serikali tunaiomba iwasaidie hawa vijana. Hatuna mambo ya itikadi, tunachohitaji ni kuwasaidia Watanzania.
Peoples. Abinge. Chadema. Asante. Majina yangu naitwa Charles Njile Giti, ni katibu wa jimbo la Bariadi. Waheshimiwa, tumekuja hapa kwenye kijiwe cha bodaboda Somanda. Tumekuja kutokana na ahadi aliyotoa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Simiyu, amekuja kuitekeleza siku ya leo na ameleta bati zake. Waheshimiwa, tunapozungumzia swala la maendeleo, maendeleo haina itikadi. Tunazungumzia kuhusu vijana wa bodaboda. Vijana wa bodaboda wanakutana na changamoto nyingi.
Kwa upande wao, madereva wa bodaboda kijiwe cha mama cha Somanda wameushukuru uongozi wa Chadema kwa kuwapatia msaada huo.
Asante sana kwa fursa hii, mwenyekiti wa mkoa wa Chadema Musa Onesimo, kwa zawadi hii. Tumeipokea kwa mikono miwili na tutazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tumepata bati kwa ajili ya kujikinga na changamoto, kwa mfano upepo, mvua. Ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la heri. Kiukweli natoa shukurani zangu kwa mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu Chadema. Asanteni sana.
Makamanda peoples. Abinge Enguzu. Tuli pamoja gata unene na boda boda.
Kwa Kiswahili bwana, watu wengi wakuelewe.
Nene kwa majina naitwa Mpini Kimora, ni bodaboda, ni mkazi wa Bariadi, kata ya Somanda, mtaa wa Izunya, milango 10 pale. Nipo hapa kama bodaboda kijiwe cha Nkororo, wakati tunapaki hapa. Tumekuja hapa kupokea zawadi ya Mheshimiwa Onesimo ambaye ni katibu wa chama cha Chadema, mwenyekiti wa chama cha Chadema kwa mkoa wa Simiyu, wilaya hapa Bariadi. Sisi tuna changamoto nyingi na ambazo zinatufanya tunashindwa kutimiza malengo yetu. Mojawapo ni changamoto ya mikataba. Tuna pikipiki za mkataba, mabosi wanahitaji tuwe tunawakilisha kila siku, lakini changamoto zinakuwa nyingi. Unakuta pikipiki ni ya mkataba, halafu bado kuna swala la bima. Barabarani pia tunakamatwa kwa sababu ya bima na LATRA, ambapo tunajikuta tunashindwa kutimiza malengo yetu na tunashindwa kufikia malengo yetu ambayo tunakuwa tumejipangia kwa mwenye mkataba na sisi ambao tunakuwa tunatakiwa tunufaike na huo mkataba. Tunashindwa kufikisha malengo yetu kwa sababu ya changamoto kama hizo hapo. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa nani ameweza kutusaidia, ametuletea mabati hapo, tumeyapokea, yatatusaidia kujikinga na changamoto kama vile jua, upepo ambazo zinakuwa ambao unakuwa unatusumbua sana wakati tulikuwa tumepaki tukisubiri abiria. Tunashukuru sana na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajitambue na aendelee kumbariki pia.
Amina, amina.
Duru zinasema msaada huo utawasaidia maafisa usafirishaji hao kuwa na eneo la kujihifadhi na mvua wakati wa masika pamoja na jua kali wakati wa kiangazi na kipupwe.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika.
Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.